Karibu Lily Anapika. Kama wewe unapenda peanut butter na ungependa kujua matumizi mengine zaidi ya peanut butter, basi leo hii na kuonyesha jinsi ya kupika keki ya peanut butter. Ni matumaini yangu kwamba utaifurahia keki hii, kwani ni rahisi sana kupika na haichukui muda mrefu. Tuanze basi kwa kuangalia tutakavyotumia. Tutatumia peanut butter, baking soda, tutatumia baking powder, maziwa ya mtindi, sukari, tutatumia mafuta ya kupikia, ladha ya vanilla, tutatumia mayai pamoja na unga wa ngano. Humu kwenye unga wa ngano nitaweka baking powder, lakini pia nimeweka kijiko kimoja cha corn flour, ambapo nilitoa kijiko kimoja cha unga alafu nikarudishia kijiko kimoja cha corn flour. Nataka keki yangu ichambuke. Hatua ya pili ni utachukua bakuli kubwa na utaweka mafuta ya kupikia, kisha utaweka sukari. Hivi vyote tunaviweka kwa pamoja na usijali. Kila kitu ambacho nimetumia nitakiandika hapo chini. Baada ya kuweka sukari, utaweka peanut butter. Unaweza ukatumia ile peanut butter ambayo haijasagwa vizuri pia ni nzuri zaidi. Pia utatumia maziwa ya mtindi na yenyewe utaweka. Alafu baada ya hapo utaweka ladha ya vanilla, kisha utaweka mayai. Mayai nimetumia mayai matatu. Ukishaweka hivyo utamalizia na kuweka na baking soda. Kumbuka baking powder tuliweka kwenye unga pamoja na corn flour tuliweka kwenye unga. Baada ya hapo utachanganya kila kitu. Mchanganyiko huu utachanganya kwa muda wa dakika 2 ili kuhakikisha kwamba hata mayai pia yamechanganyika vizuri. Kwa hiyo utachanganya, kama unatumia mkono basi itachukua dakika 4 hadi 5. Baada ya hapo utaweka unga. Sasa kabla hujaweka unga, washa oven kabisa, weka moto wa 180 juu na chini. Ukishaweka unga, utaukoroga vizuri. Unga weka kwa awamu, mimi niliweka awamu 2. Kwa utaweka awamu ya kwanza utakoroga, alafu weka na awamu ya pili pia ukoroge. Baada ya hapo utatumia mashine ili kuhakikisha kwamba kila kitu kimechanganyika vizuri, hasa hasa huu unga ambao tumeweka mwishoni. Kwa hiyo utawasha mashine na utakoroga kwa muda usiozidi dakika 1. Ikiwa sekunde 2-3 ni bora zaidi. Kwa hiyo baada ya hapa utachanganya mchanganyiko wako kwa kutumia spatula au kwa kutumia mwiko. Na hapa mchanganyiko wetu uko tayari, utaweka kwenye baking tin. Hizi ni baking tin za inchi 7, nimetumia 2. Unaweza ukatumia ya inchi 8 au inchi 9, wewe tu. Kwa hiyo baada ya kuweka mchanganyiko utapiga piga chini ili kutoa hewa, na keki hii utaipika kwa muda wa dakika 30 hadi 35 kwa moto wa 180. Mimi baada ya dakika 35 keki ilikuwa imeiva, na keki ikiiva, kumbuka unaichoma katikati ili kuangalia kama imeiva. Kijiti kikitoka kisafi, basi keki yako imeiva. Kama kinatoka kina uji uji, basi rudishe tena kwenye oven na uipike tena kwa muda wa dakika 5 za ziada. Kwa hiyo hapa nitakata keki ili uangalie jinsi ambavyo ilivyochambuka na ilivyokuiva vizuri ndani. Hii keki unaweza ukaila na maziwa, hasa maziwa ya baridi ya fresh. Pia unaweza ukala na chai, ni maamuzi yako, lakini kubwa kuliko lote, ukiipika usiache kuniambia umeionaje.